Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Habari.
Sasa mambo hivi.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Matayo, shabiki wa Simba Sports.
Wacha.
Yeah.
Sasa ndugu yangu shabiki wa Simba, kesho mnaenda kukutana na watani wenu ambao kumbuka huko nyuma wameshawapiga mechi mbili mfululizo za ngao ya jamii. Unahisi kesho mtautoa huo, mtaumaliza huo ubabe?
Ni kweli tunaenda kuondoa ubabe, unyonge ule wa ngao za jamii mbili. Ngao ya kwanza tufunga goli moja Faston Mayele, ngao ya pili Faston Mayele magoli mawili kwa miaka miwili namaanisha, kwa maana hii ya kesho tunaenda kuondoa uteja huo.
Kwa nini unasema una uhakika mnaenda kuondoa huo uteja?
Kwa namna ambavyo tulivyojiandaa msimu huu. Yaani si maandalizi yetu sio tu ya hapa, na zaidi hatujiangalia zaidi huko. Sasa kama tumejiandaa kule na tuna uhakika tunaweza kukutana National Ahli na tukafanya nao jambo la maana, itakuwa Yanga. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa kiasi kikubwa. Matokeo ni sehemu yetu ya mchezo kabisa kwa asilimia kubwa, hasa kwa mechi ya kesho. Tunakuweka sawa kabisa kila kitu, wala mtu yoyote mwana Simba hata na wasiwasi kuhusiana na hilo. Ingawaje ni mechi ya dabi na mambo mengi, lakini hata nao viongozi wanajua hilo.
Sawa, kuhusu mchezo wa kesho unahisi ni wapi ambako mwalimu Gamondi anakosea ambako nyie mtaenda kutumia pale pale?
Gamondi kimsingi kwa sasa hivi kwa namna ambavyo alivyoikuta timu ya Yanga Afrika kwenye safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji Yanga Afrika haiko sawa hata kidogo. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tu sisi tunaenda kumuini kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa, kwa upande wenu wa Che Malone lakini pia Inonga, unaamini kwamba ule uzio, nikimaanisha upande wa beki, ni mabeki ambao wameelewana au bado hawajaelewana?
Mabeki wako sawa wote kwa sababu wote wana aina moja ya uchezaji, akili nyingi, nguvu zipo, maarifa kama yote. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo. Na sioni wa kumsumbua Che Malone, sioni wa kumsumbua Inonga Baka Varane. Hakuna hata mmoja Yanga Afrika.
Katika mchezo ambao mlicheza, Clatous Chama hakuwa na nafasi kwa sababu alikuwa anamalizia adhabu yake. Unaona kulikuwa na gap lolote?
Hakuna gap lolote lilionekana. Isipokuwa hata ukiangalia kwenye takwimu za Singida wakati tumekutana nao pale, baada ya dakika 45 za kwanza, kule swala umiliki mpira tunaongoza sisi, kwenye swala la on target tunaongoza sisi Simba Sports, off target foul wanaongoza wao, mpira mchezo wa lafu nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na tatizo lolote.
Unahisi Singida siku ile wakati wanacheza halafu ni kwamba wao walikuja na pressure kutoka kwa mwalimu au ni wao wenyewe kwa sababu walikuwa wanajua wanacheza na Simba?
Ukimwangalia Van Pluijm ni mwalimu mzuri, amekuwa mzoefu hasa kuzisoma hizi Simba na Yanga. Kwa alichokifanya yeye ni kuhakikisha anashambulia kwa kushtukiza. Na kama kushambulia kwa kushtukiza kwa kiasi kikubwa, sasa lazima aweke viungo ambao wanakuweza kuvuruga pale katikati, kuhakikisha kwamba kama wanashambulia kwa kushtukiza, kwa hiyo lazima kuwepo na uwezekano wa kuwazuia hata wakina Onana. Unajua kumzuia Onana? Bwana, labda sijui utafute kidogo, nenda jeshini katafute watu ambao wanaweza kumzuia Onana. Na sioni pale Yanga Afrika kwa kesho kumzuia Onana. Kwa sababu yule Kelvin Kijili mwenyewe ukimwangalia leo, hata kama leo utakutana nao utamuuliza, kumzuia Onana ni kazi sana. Kwa hiyo lakini wale jamaa walifanikiwa kwenye hilo tu, nampa credit kubwa sana mwalimu wa Singida Fountain Gate.
Sawa, tukiangalia katika kikosi kile, Moses Phiri alianzia benchi akaja kuingia katika kipindi cha pili. Katika kikosi ambacho unategemea kesho mwalimu akianzishe, unatamani Moses Phiri aanzie benchi au aanzie katika kikosi cha kwanza?
Kwa kikosi Moses Phiri tu aanzie benchi vile vile, lakini Jose Miquissone aanze, Onana vile vile aanze, kwa namaanisha kwenye upande wa mawinga Moses nani Miquissone, Kibu Dennis. Namaanisha kule kwenye safu ya ushambuliaji, lakini Jean Baleke awe awepo, Chama kama kawaida, second striker. Ukirudi kwenye nafasi ya katikati kwa maana kiungo mshambuliaji, namweka nani huyu Fabrice Ngoma, lakini kiungo mkabaji Mzamiru Yassin anatosha bila shaka.
Unategemea mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa aina gani wewe kama unavyouona?
Na kwa sababu hao wenzetu msimu huu hawana timu, Ilikuwa ni malafu matupu. Hatutegemee kama tutaona mchezo wa maana. Kikubwa tutafurahia matokeo. Lakini ile tu ufundi kabisa kwamba imepigwa pasi imefika pale mtu kazuia, kataki vile katani, haitakuwepo. Kwa sababu unajua kama unacheza na watu wasiojua, kurukiana kuna kuwa kwingi. Kwa hiyo flavor ile haitakuwepo.
Unawashauri nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mimi nafikiri tu litakalokuwa limetokea, tuendelee kusalimiana mtaani, maana si vizuri kuona wana Yanga tunapitana tu hivi, inakuwa sio vizuri sana.
Kwanza tukianza katika utabiri, wewe unatabiri kikosi kiwe cha aina gani?
Ya namba 1 nitapenda aendelee yule yule Ali Salim.
Tukianzia namba 1.
Namba 2 kama kawaida Shomari Kapombe, namkubali sana, ni beki kama forklift, anapanda anashuka. Nitapenda namba 2. Namba 3 yangu Zimbwe Junior, namba 4 yangu pale akicheza Baka. Namba 5 akimaliza Chemalon. Namba 6 yangu pale, namba 6 yangu akiwa Ngoma pale, sio mbaya. 7 huku, 7 Onana, unaona. 8 pale akicheza Sadio Kanouté, sio mbaya. Namba 9 pale Fili, unaona. 10 hapa, 10 Ntibazonkiza, 11 kule sana sana akianza Miquissone sio mbaya, kwa sababu walivyoingia siku ile tuliona kitu alichokionyesha. Nitapenda Miquissone awepo.
Sawa, fainali hii ya Ngao ya Jamii 2023 ambayo mnaenda kucheza na Yanga, unaona ni fainali itakuwa fainali ya aina gani?
Fainali hii itakuwa nzuri, yani itakuwa safi, kwa sababu tumepiga sana kelele huku nyuma. Ndugu zetu wamepiga sana kelele, wamesajili, ila mimi naona bado sana. Kwa upande wetu sisi tumesajili kuliko wao. Hata pesa aliyoitoa rais wetu heshima Mo Dewji inatisha, yani kitajwa hiyo hela aliyoweka kusajili wale wachezaji inatisha. Yani hata wachezaji unavyoona uwiano wa wachezaji uko vizuri sana. Yani akitoka huyu anaingia huyu, tofauti na msimu uloisha ndugu zetu, japokuwa tuliwadungunyua na timu yetu hivyo ya kukongoja, ila msimu huu wamekwisha.
Unatabiri kesho mtapata goli wa magoli mangapi?
Kipindi cha kwanza kikiisha tutaongoza goli moja, ila tukirudi tutaendeleza zile kama ndugu kama tunavyoendelezaga, kama mtu anapigwa 5, 4, 3, ila anakadiria kwenye 3. 3 lazima ziwepo, 3. Hatuendi kwenye penalty wala cha nini, 3 hizo naziweka kabisa. Lazima mtu afe 3.
Sawa, asante.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.